Bwana.
Maana bwana kupewa demu.
Ah?
Sanaa kusema sanaa inalipa, sanaa inafurahisha mademu, sio tu kwa sababu nango ni boycott. Maana gari hapa sio masiala. Oya. Mtu anataka kupewa gari baba.
Acha.
Demu mtoto mkali.
Eh?
Kuna sema alikuwa alichujwa. Alifubaa. Sasa Mungu sasa sumani neema.
Acha.
Surprise baba, kuna mtu yuko ndani huko. Bwana demu jamaa kamtoa demu mkewe. Bwana kuna surprise ambaye mkaribu na surprise namba asijue ukasema sawa baba, nimeleta hapa ngoja nimpigie ndugu yangu. Hatari.
Yaani gari ina thamani hadi wakatafuta kidari wa kukileta.
Baba wakasema bwana mkali ndo boxer bondia. Iwe unaendesha huku unailinda, akasema sawa. Ndio faida ya boxing inalipa. Koi mzungu mli mkubwa kile hajaita ajiendeshe. Nimeleta mimi kidari mbavu. Alipiga dili Mwakinyo, Mwakinyo njoo sawa, hamna mimi na maumivu. Unataka kupigana hivyo likosi sasa mkali twende. Watu wana hela mwanangu.
Watu wana hela baba.
Watu wana hela za kukuambia.
Benzi.
Baba, sio Benz kawaida. Hii inaitwa sijui Z class. Benz baba hii.
Milioni mia ngapi hiyo?
Inaweza kama milioni 900. Uongo 900. Inaweza kama milioni 300 mia ngapi? Watu wana hela mama.
Watu wana
Bosi vipi? Uko mwenyewe huko pembeni, kaa pembeni tuongee. Angalia, nimeshafika niko hapa nje. Njoo naye basi. Mimi nakwambiaje? Wewe fanya hivi, njoo hapa msikia hapo mfunge kitambaa, funga kitambaa njoo hapa niko hapa chapo. Njoo nje. Hapa hapa mlangoni. Hapa chapo, hapa hapa mlangoni. Oya, nakwambia maensa kama sisi kuwa na hela kazi haiwezekani. Wewe baba yenyewe tajiri.
Eh.
Bosi wangu lakini ukiona mwili wake. Yaani mtu mwenye hela kwa kama kituko. Ila sisi maensa mko na hela nyingi.
Eh.
Sasa mwanangu gari hili. Yaani bidi nimpe nimuongezee gari kwa sababu ya hichi kidogo. Sifanye ujinga huo.
Na mchumba hajui chochote.
Baba mchumba hajui chochote.
Eh.
Maana mchumba hajui chochote ndugu yangu.
Hatari.
Oh, na gari mbona? Gari njoo njoo, gari kali, maua kila sehemu. Bwana ndugu yangu.
Baba, si mchezo baba.
Baba. Eh? Eh? Na puto moja, liputo moja 300,000. Una puto mangapi? Puto moja 300,000.
300,000.
Puto moja kuna puto mangapi?
300,000. Baba, tukafanye mchumba.
Eh? Eh.
Eh.
Hatari.
Kadi ipo au haipo?
Akadi hii baba. Mambo sio mengi, kadi hii hapo. Hii kadi. Sasa kadi sitaki unipe jina kwanza.
Ya, jina sasa.
Ah.
Kadi akija mwenyewe akikabidhiwa na gari itakuwa hivyo ndugu yangu.
Watu wasiseme oh ni yale magari ambayo hayana kadi.
Watu waseme oh, oa, shemeji yenu yule.
Vitu kwa ushahidi.
Baby. Baby. Bye. I love you. Kama gari langu kumbe nimetuma.
Umetoka kutuma nauli wiki tu iliyopita ukaliwa Zanzibar.
Sasa akiona nataka baadaye nitamwongezea gari nataka nikupe wewe. Unajua maisha wa.
Hata tumuone, tukamuone basi ndugu yangu.
Sio tukamuone tajiri basi ambaye
Tukamuone. Anataka mkabidhi mchumba.
Kama tajiri.
Tumjue.
Oh.
Taratibu taratibu, sio na wasiwasi. Amekusema sana.
Nini?
Ah, wewe twende tusijali tu.
Sasa umeingiza nasikia kizunguzungu.
Mara moja tu sasa unafika. Sasa hivi. Sio na jinsi nimekusikia. Taratibu. Shafika huu mlango. Ushakaribia nje. Taratibu.
Nasikia kizunguzungu.
Taratibu, shafika, shafika, usijali. Shafika. Shafika. Taratibu, taratibu. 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 Taratibu, hapa hapa. Hii funguo hivi. Hapa hapa. Bila kufungua na kufungua na kufungua hivi. Hii kipindi kama
1, 2, 3.
Chanuo na huyu baba anaitwa YJ, anaitwa Chanuo na huyu baba anaitwa YJ.
Oh my God.
Tena baba, mpe funguo yake, mpe funguo yake. Tena
Oh
vijana tutafuteni hela. Vijana tutafuteni hela.
my God. Oh.
Tendendendendende.
Oh, Mungu jamani. Mungu.
Mungu, kwani mimi singenipa jinsia ya kike mimi? Eh? Kwani Mungu singenipa
Baby, toka mnafiki.
na maua hayo, mafuto hayo.
Baby, I love you. Oh, thank you. Mungu wangu.
Vijana tutafuteni hela.
Mungu wangu jamani.
Baba, ingia, ingia, ingia. Chanuo, njoo, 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 njoo mbele baba. Njoo, njoo, njoo kushike baba.
Oh my God.
Bwana, mimi bwana niseme bwana ndugu yangu. Bwana sijui kwani singeomba mwanamke. Maana ningeomba mwanamke mimi inawezekana gari ningeomba riziki yangu. Maana kwa uzuri anipate uchanuo. Bwana kiukweli brother YJ nikupe hongera. Hongera mwanangu, hizo kitu kidogo. Chanuo rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Unaweza kuona sijui namna gani nakutania kwenye mitandao ya kijamii, lakini nakupenda sana. Hii sio kitu kidogo. Brother YJ hongera. Hongera sana. Yaani wewe hujaonga ila umegawa. Kwa sababu vitu vidogo sana kwako. Chanuo hongera. Naomba ombi langu mkosane na wote, sijui mwenye kufanya nini. Lakini kutoka hapo naomba ukampe yote au ukampe vyote. Sio masiara. Mwanangu bwana OJ nipigia simu baada mkae na kanifanya hivi na hivi na kama mwanangu fanya. Chanuo ni msichana mzuri, lakini pia kwenye kari yake pia itampushi. Najua Chanuo ana gari, sio kumna sijui kama ndio, lakini hii pia itakuwa imemuongezea kitu kikubwa kutokana na hadhi yake. Chanuo ni msanii mkubwa, mimi shabiki yake namkubali sana, lakini OJ ni bosi wangu, kaka yangu, mimi ni chawa wake. Maisha akinipiga ambaye OJ mtumie laki, laki mbili. Ila sasa vile unaniuma OJ, nikupigia simu unapokea huo, usifanye hivyo bwana. Oh, apokea ana njaa huyo. Usifanye hivyo OJ. So hongera sana jamani, hongera sana brother OJ. Wanawake bwana. Sio leo kuna OJ kesho kutwa na king'ati unampakia na kwa sio vizuri bwana. Brother OJ. Asante ndugu yangu pia hongera kwa maki umemheshimisha Chanuo, umeheshimisha Bongo Movie nzima. Yaani maki Bongo Movie zote umetuoa.
Sawa, na Chanuo tuambie bwana kitu kuhusu zawadi, umeipokeaje? Kwanza hongera baby.
Thank you.
Hongera sana. Jambo zito hii.
Yeah.
Benzi sio kilikuu hiki.
Yeah. Sikujua kwanza. Aliniambia tu ananitoa dinner. Yeah, so I'm so happy.
Unampenda kweli?
Yeah.
Maka
Unajua nasikia vitu vingi sana kwenye mitandao baby. Wewe ni comment zinakuwa zinaniumiza sana, watu wengi wanaongea kwamba mwanaume wako ana kitambi.
Yeah.
Yeah. Lakini mimi sio mtu wa six pack kama mkali wenu. Naangalia sana malengo yangu. Napenda watu ambao wananipa akili ya maisha.
Unaangalia malengo yako, unaangalia hela.
hela.
Naangalia watu wanaonipa akili ya maisha, watu wenye six pack hawatoi akili ya maisha, but watu wana vitambi wanatoa vitu vingi sana kwa sababu wanapitia mengi na wanapambana.
Kile maisha hela.
Kelele bwana. Unanisikia? Hivi nani mwenye six pack ukaona anatoa gari kiuhalisia? So, I'm so happy. Na namshukuru sana mwanaume wangu, wanamsema vingi sana kwenye mtandao, lakini hawajui ananipa nini, but leo wataona ni kitu kikubwa sana kanifanyia.
Yeah.
Thank you baby. Thank you mama.
Sawa, Chanuo wewe ni msanii, ni mwigizaji na ni mtu maarufu pia. Siku mbili hizi bwana tumeona akiweka kwenye mitandao pia watu wanapea na mazawadi, wengine wanajizawadia, lakini story imekuwa kadi unayo? Bwana kadi iko wapi?
Bwana kwenye kadi hapa naomba nimtetee. Huyu hapo na jina lake. Mimi nikojua anajua anaitwa Chanuo tu, Chanuo Nchakali. Lakini kumbe jina lake bwana ni hii Zaudia Shabani Rajabu. Hili hapa.
Zawadi Shabani Rajabu.
Zaudia Shabani Rajabu. Kwa ndugu yangu mzee Shabani Rajabu kwa kukabidhi kimwali wake. Bwana mzee, kuna watu wamezaa bwana. Mzee Shabani Rajabu kazaa. Bwana ili hapa kadi jamani. Sio kasema kama Gigimani sijui wake Isatambua sijui akasema wewe hizo mambo Gigimani bwana.
Kwa mkadi mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Hizo mambo sio kina Dulvani, bwana hizo mambo kina Juma Lokole bwana, huyu bwana YJ kiboko bwana. Waje ndugu yangu mimi hata paso basi.
Sasa YJ, tuambie kidogo bwana kuhusu zawadi, ulifikiria nini na kwani imekuwa ni surprise pia.
Nimemwona mke wangu anapata tabu sana. Ndio Nikaamua kumzawadia zawadi ndogo kama hii.
Ndogo kabla una hatari.
Ndogo.
Mimi ni mnafiki.
Zawadi ndogo sana lakini nadhani itamfariji.
Yeah. Sisi tumeona tu hii gari kama ni Benz hivi. Wewe unaweza ukatuambia ni aina gani ya Benz pengine?
Ni Benz toleo jipya.
Gani gharama yake?
Benz toleo jipya na nimeagizia kutoka nje. Kwa hiyo nilipoingia tu nikafanya process zangu taratibu bila yeye kujua. Lakini nimenunua bei kidogo. Sio sana lakini bei.
Yeah.
Bei gani?
Unaweza ukashare na sisi gharama zake?
Nimenunua 250.
Milioni 250.
Shilingi ngapi?
Milioni 250.
250.
Baba wewe una hatari wewe. 250.
Eh.
Mimi haja kulipa hata milioni 1 kwa pamoja shakulipa. Kwa sasa niseme ukweli mbele ya mkeo hapo.
Aiangalia tathmini vizuri kama unaona sema uongo.
Lakini laki mbili ngapi? Ah, tumeiona tumechukua milioni 250.
Cash taslim.
Yaani kulipa deni.
Mara nyingi mtu anapomfanyia mpenzi wake kitu kama hiki, kuna kitu ambacho kimemsukuma. Yani kuna vitu, unajua mtu akiwa haeleweki huwezi ukamfanyia vitu vikubwa kama hivyo. Ule msukumo mpaka ukaona da, hebu ngoja nimfanyie kitu.
Kiboko huyo.
Nikwambie kitu.
Chanuo namjua.
Mimi ni mjinga sana kwenye mapenzi.
Eh,
Alafu ni mtu bwege.
Atamkamata mmeo atoki.
Kwa mimi hata mke wangu akinikosea huwa mapema sana namsamehe.
utamsamehe.
Yaani mimi kanikosea lakini mimi ndo namuomba msamaha ili mradi aweze kufurahi.
Kwa hata ikitokea amekukosea wewe ndo unamwambia msamehe.
Mimi chizi. Niko napenda kwanza amani ya moyo. Napenda mke wangu tunafurahi, tunalala, tunahangaika nje hivi.
Huyo Chanuo kafundwa. Mkungu huyo.
Tunajua mambo ya mitandao bwana. Leo hii tutapandisha story, Chanuo zawadiwa gari milioni 200, na kabla tutaanza kusema ah, sasa anapewa gari, nyumba anayo, si kwa nini asingemjengea nini nini? Unajua mambo ya walimwengu tena. Hebu tuwajibu wale.
Na siku zote mtu akikuja hii kitu na maana hana. Angekuwa nacho na anajua kweli hichi kitu ni thamani yake ni hivi, na kuhusu nyumba kila kitu everything. Pia ataona pia zawadi yake.
Eh.
Lazima nifanyie. Siwezi kumnunulia gari afu nyumba ni shida. Nyumba kitu kidogo sana.
Kidogo sana.
Kwa hiyo nitamfanyia vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa. Mtoto wa kike hapigwi.
Eh. Hatari.
Mtoto wa kike anabembelezwa kwa pesa. Huyu akilia natoa pesa nampiga nayo.
Eh.
Yaani nikimwona hana raha, naingia ndani natoa dola nampiga nayo kwa uso. Kwa hiyo sipendi kumkuta afanyaje, anaumia au analia.
Au analia.
Muda wote napenda kuwa na furaha. Amani.
Amani hapa sana kama chawa hapa. Na mshahara wangu kazi. Amani.
Amani. Hatari sana. Chanuo. Zawadi ndo hiyo bana, maybe kuendesha unaweza, lazima kuendesha unaweza.
Yaani hata kama ningekuwa siwezi, mume wangu ananielekeza sana. So naamini atanipa dereva, yes.
Lazima nikufanyie.
Kwa sababu ni tofauti nahisi na magari mengine.
Nitapeleka mpaka shule.
Kwa hiyo sio kama IST. Yeah, kwa kama kuna kitu kitanishinda atanipa dereva.
Wewe.
Yeah.
Wewe tena hii sio kama IST,
Sio magari ya kimaskini.
ushavuka.
Yeah, muda.
Hatari.
Yeah.
Mara nyingi vikifanyika vitu kama hivi pia tunazungumzia sana comments kwa sababu mashabiki ndo watu ambao mara nyingi wanatazama wenyewe wasanii na sisi watu wa media. Utasikia sawa, lakini mkiumwa msianze kutuomba misaada.
Taomba msaada.
Wasubiri, unajua kufa kumeumbiwa. Kwa hiyo kama umeumbiwa kufa utakufa hata kama wakitoa misaada yako.
Yeah.
Kwa wasubiri kwenye hiyo misaada yao kama taomba, na huwezi kumwombea binadamu mwenzio magonjwa. Yaani kwa sababu tu kapiga hatua fulani ukamwombea magonjwa.
Yeah.
Kwa kama nikiumwa pia kuna familia yangu.
Yeah.
Yeah, na kama nikihitaji msaada wao mwenye huruma atatoa.
Yeah.
Asiokuwa na huruma ataacha.
Gotcha.
Kwa hiyo mimi najivunia kwa kidogo nilichokipata. Kwa atakayefurahia kwa mateso niliyowahi kupitia huko nyuma, basi atafurahia.
Yeah.
Kwa ambaye ataumia na ataongea siku nikiumwa, basi Mwenyezi Mungu amtunze kwa sababu yeye hatawahi kuumwa wala kufa.
Yeah. Kwenye jambo jema wanakuwepo wema, lakini wabaya pia wanakuwepo, wale wachawi na wale wenye husda na
Yes, nimepitia mambo mengi. Yaani wenye husda marafiki zangu walio kuniongelea mabaya. Nawaambia sasa hivi namiliki Benz na kutoka kwa mume wangu.
unamiliki Benz.
Kwa hiyo wajipange sana kwa sababu kama kanipa Benz, baby gorofa ipo karibuni. Yeah.
Kwa ukitaka kushindana na kupigishana maneno na Chanuo, Benz unayo?
Ehe, ukitaka kushindana na mimi una Benz? Yaani rafiki yangu unashindana na mimi, uchawi wako unaweza, mume wako anaweza kukununulia Benz?
Sio tu Benzi, una gari.
Mimi uchawi wangu wanaosema nao, basi mume wangu kamudu kununulia Benz. Kwa mganga mzuri naye au sina?
Ule uchawi wanaokusingizia umefanya, wajue tu umefanya kazi.
Yeah, no mpaka nimepata Benz baby, wewe ogope. Mimi naogopa mpaka natetemeka mwenzio.
Hatari.
I love you my husband.